Na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Mungu wangu, nashangaa kabisa nikifikiri jinsi ulivyo, jua, mwezi na nyota na vitu vyote pia uliviumba Bwana kwa uwezo wako. Mungu wangu, nashangaa kabisa mimi nikifikiri jinsi ulivyo, jua, mwezi na nyota na vitu vyote pia uliviumba Bwana kwa uwezo wako. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe Baba ulivyo mkuu. Roho yangu, roho yangu, oh, jinsi wewe Baba, oh, yo, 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 yo. Mimi roho yangu na ikuimbie jinsi wewe Baba, oh Yesu, yo, yo, yo. Nitaimba kila siku matendo yako kwangu, jinsi wewe Baba ulivyo mkuu. Oh Yesu. Ninapoimba nasikia uwepo wako, kwa sababu wewe Bwana wakaa ndani yangu. Mimi sitasahau kazi yako ya msalaba Bwana, ulivyo mimi nikomboa kwa damu yako.
Kitabu cha Mathayo sura ya 9 na mstari wa 32. Kitabu cha Mathayo sura ile ya 9 na mstari wa 32. Hata hao walipokwisha kutoka, tazama, walimletea mtu bubu mwenye pepo. Alionekana ni bubu, lakini nyuma kuna shetani. Alionekana bubu, amekaa kwao akiwa bubu siku zote. Mtaani wakasema huyu ni bubu, lakini nyuma ya ububu kuna pepo. Amina, amina. Alikuwa ongei kijana bubu, nyuma yake kuna pepo. Na pepo alipotolewa, yule bubu alinena. Unaona? Pepo akatoka, mtu akaongea. Kumbe kuna shida zingine nyuma, kuna mashetani. Shida nyingi nyuma yake kuna uchawi. Alikuwa bubu aongei, lakini nyuma kuna pepo. Pepo akatoka, bubu akaongea. Amina, amina. Wachawi wanaweza kutengeneza tatizo lolote la kifamilia, kibiashara, ndoa, magonjwa, na wakamwekea mtu akatembea nayo. Narudia tena, wachawi wanaweza kumtengenezea mtu tatizo la utasa, ukimwi, presha, figo, uziwi, hata kuwa kilema kabisa, atembei, miguu imekunjamana hivi, na akaishi hivyo saa zingine mpaka anazeeka akiwa hivyo, lakini nyuma ni mikono ya watu imefanya hivyo. Na asilimia kubwa ya matatizo ambayo unapitia wewe, watu wamekutengenezea.
Ndio maana kwenye ibada ya leo magonjwa yote ya wachawi ninayaondoa katika jina la Yesu Kristo. Ninayaondoa katika jina la Yesu Kristo. Mfano binti mmoja wa Simbo, Esnati. Hebu njoo mara moja Esnati. Njoo nikushuhudia watu ambao walitengenezewa matatizo. Esnati njoo kama uko hapo. Esnati. Kimbia mara moja. Nikuonyesha watu ambao walitengenezewa matatizo. Walitengenezewa magonjwa, utasa. Wachawi waliwatengenezea. Huyu binti alikaa miaka mingi bila kuzaa. Mama hiki nyingine. Mtoto huyu hapa. Jina lako nani? Nani?
Esnati Elias.
Esnati. Ulikaa miaka mingapi bila kuzaa?
Nimeolewa 2007. Nimepata mtoto 2013.
Miaka mingapi? Hebu sogea. Mtoto wako, watu muone, sio huyu? Kishakuwa mkubwa sasa. Toe mbele. Nataka nikwambie kwamba shida unayopitia imetengenezwa. Ukiombewa unapona kwa jina la Yesu. Hakuna mwanamke ambaye Mungu alimuumba akiwa tasa. Yaani hakuna. Kwenye Biblia ambaye hakuzaa ni mmoja tu. Mama ambaye alimcheka Daudi wakati anamchezea Mungu, basi ndio Mungu alimlaani. Biblia nzima. Lakini akina Sara vizee, Elizabeth vizee, wale wote walizaa watoto. Ngeuze mtoto wako. Janet njoo. Watu wamuone mtoto. Watu wamuone mtoto. Tangu lini?
Toka 2007. 2007 mpaka 2015.
Miaka mingapi hiyo? Mingapi? Mingapi? 7, 8. Jamani. Mwalimu tusaidie. Miaka mingapi? Mingine 6, 7, 8. Tangu lini? Tangu lini?
Toka 2007 ndio nimeolewa mimi.
Mpaka
Mpaka 2015 ndio nimezaa huyo 2013.
hadi 2013. 7 kwa 13 ni ngapi? 6. Miaka 6 bila mtoto. Miaka 6, 7 bila nini? Yote yanawezekana. Hebu sema amina. Alikuja hapa hana mtoto. Miaka 6 akiwa anachekwa, mwanamke gani mzai? Nikamwambia Mungu anakwenda kuondoa aibu kwenye maisha yako. Na ndivyo nakwambia leo wewe ukuja mahali hapa. Ile aibu ambayo uliowekewa na wachawi naiondoa katika jina la Yesu Kristo. Naiondoa katika jina la Yesu. Naiondoa katika jina la Yesu Kristo. Miaka 6 bila mtoto. Leo ana mtoto. Miaka 6. Mchungaji, mimi nisaidie, na mwezi mmoja sijazaa. Mwezi mmoja tu na nini? Mchungaji, mimi mwaka mmoja moja kana baba nisaidie. Na miaka 3 sijapata miaka 3. Ni kweli kwa mama ni mingi sana. Kwa mwanamke yani 3 ni mingi sana. Nikamwombea. Nikamwambia kwa imani anza kuvaa maternity. Akaenda Mwanga akanunua maternity. Nikamwambia mwanao mpe na jina. Kama mzatu akampa na jina. Wakati huo hana kitu. Nikamwambia sasa tembea kama mama mjamzito. Ongea kama mama mjamzito. Bwana asifiwe. Unajua hujui tu yale ambayo unayakiri ndio ambayo utaishi kesho. Mauti na uzima vipo kwenye kinywa cha mtu. Ukisema mimi ni mgonjwa tu, mgonjwa, Hata nikuombee mara 1000 hautopona. Kuna nguvu katika neno. Amina. Nikamwambia hivyo leo ni mjamzito. Bwana asifiwe. Nafikiri akijifungua atashuhudia hapa. Bwana asifiwe. Lakini tulifanya kwa imani. Huyu akaja hapa. Nikamwombea kama ninavyokuombea wewe. Miaka 6 leo ana mtoto. Acha huyo. Kuna mwingine dadangu wa Masenga, hebu njoo mwalimu. Njoo teacher, njoo teacher kama upo. Njoo. Njoo na mwanao. Njoo mama Esther. Na mwanao yuko wapi? Umwache nyumbani? Eh? Yuko na mamake mdogo? Yuko na mamake mdogo? Kwa Maria pale. Ala la la la, inabidi mpate Maria. Yule binti ambaye atembei. Kuna gari gani hapo nje? Kimbia Maria mara moja, aje na mtoto wake. Asibiri kwanza. Njoo ushuhudie kwanza. Huyu bwana acha kabisa. Kama kuna wengine hapo hawana watoto. Au ni issue kidogo.
Haleluya! Namshukuru Mungu aliyeleta mchungaji Paul hapa Kigoma. Kanisa la Glory kuwepo hapa Kigoma kwangu ni neema. Leo mimi naitwa Mama Esther. Nilikuwa mgumba kwa muda wa miaka 7. Ndani ya ndoa miaka 7. Nilikuja hapa nimechoka, nalia, nimepauka, sina mwelekeo. Lakini baada ya kufika tu hapa nikamkuta mchungaji wangu, nikasema mbona mchungaji mwenyewe bado vijana vijana kweli? Sijui kama nitapata mtoto hapa. Lakini cha ajabu aliponigusa tu, nilisikia nguvu za ajabu, nikatetemeka, nikarushwa kule. Hapo ndipo nilipojua kumbe mimi nina shida. Wakati huo nimezunguka hospitali zote, imeshindikana. Lakini leo
Walisemaje hospitalini? Walisema kuna shida gani?
walisema kizazi hakionekani.
Kizazi
Hakionekani.
kilikwenda wapi jamani? Kilikwenda Mwandiga, Ujiji ya Magungu. Manake washai walikifunika. Ehe.
Basi nilipofika hapo kwa kweli niliombewa na mchungaji. Baada ya muda nikaanza kusikia kichefuchefu. Nikasema kumbe Mungu ametenda. Mungu wa kweli ni Mungu wa ajabu. Haleluya. Leo ni Mama Esther, namshukuru Mungu, mtoto wangu ana miaka 2.5. Mimi ni mama watoto, sio tasa tena.
Unaona sasa? Miaka 7. Miaka 7. Naomba mwanae endelee mara moja. Mwenye gari yoyote tu, baba naomba ile gari, kimbieni mara moja, binti yuko hapa. Kuna mmoja ambaye atembei. Nataka naye atembee leo. Kimbilie mara moja. Unaona sasa, nataka uone kwamba kuna matatizo mengine watu wanapitia lakini yametengenezwa. Narudia tena, hebu sema amina. Kuna shida zingine ambazo unapitia wewe, umeshatumia dawa nyingi, umekwenda kila hospitali, kumbe zimetengenezwa. Ona huyu miaka 6 bila mtoto. Bebe mwanangu, miaka 6 bila mtoto, manake ameshakwenda sehemu nyingi, kuoshwa kizazi, kurekebishwa, kutafutwa, yani kila side ilifanyika, lakini hakuna mtoto. Miaka 6. Leo ana mtoto. Amina. Huyu miaka 7. Kuna mwingine mama Esther miaka 14. Kaja leo nimeona alikuwa kwenye seminar. Mama Mwandiga. Kama upo nyosha mkono juu, kama upo tu. Mwandiga nimeona kwenye semina nzima alikuwepo. Yeye alikaa miaka 14 bila mtoto. Miaka 14.
Akaja hapa tukamwombea. Leo ana mtoto. Bwana asifiwe. Inawezekana kwa jina la Yesu. Inawezekana kwa jina la Yesu. Ndio maana matatizo mengi ambayo unapitia wewe yatatue kwa namna rohoni. Njoo kanisani tukuombee. Tunaombea kule masaa 24. Hawa wameombewa kule bila kutoa hata shilingi moja. Miaka 7, miaka 6. Bwana asifiwe. Amina. Acha huyo, kuna mwingine ambaye alikuwa na shida ya moyo. Moyo umepanuka. Moyo mpana. Akaja mchungaji, nisaidie. Nimepimwa naambiwa moyo wangu ni mpana. Nisile chumvi, nisile mafuta, nisile hichi. Nikamwambia amini. Yote yanawezekana kwa jina la Yesu. Hebu sema amina. Nikamwambia Yesu anaweza yote. Nikamwombea. Mama Bene, hebu njoo kama upo. Mama Bene. Mama bwana nampenda sana. Yaani mama amesababisha na mume wake ameokoka. Mzee yuko wapi? Amekuja. Mzee njoo na wewe bwana. Huyu mzee alikuwa mbishi sana. Huyu mama kapiga majeshi hadi kimeeleweka. Na mzee anaanza, na mzee ataka naye ataka awe mchungaji sasa. Huyu mzee nampenda sana. Mzee usione hivi. Yesu akimtaka mtu anamuokoa. Yesu akimtaka mtu aje. Mama Bene kapiga majeshi hadi familia nzima imemfuata Yesu. Huyu mama alikuja peke yake kanisani, ana shida. Baba hajaokoka wakati huo. Naambia mchungaji nisaidie moyo. Nimepima nimeambiwa na pressure, moyo wangu ni mpana. Natakiwa niende Bugando. Muhimbili. Analia machozi wewe afadhali. Moyo kubwa. Akaja hapa. Nikaanza kumwombea kwa jina la Yesu. Nikamwombea tena. Tena. Tukamwombea tena. Leo hii ni mzima kabisa. Ushuhudia ulikuwa moyo muda gani na ilikuwaje?
Utukufu. Nakumbuka kama historia tu, nimeshasahau kwamba nilishikwa lini, nikapona lini.
Amen.
Yaani nimebaki nasikia kama historia kwamba nilikuwa na moyo mpana. Kweli niliumwa moyo mpana. Nikaenda hapo Baptisti, yule Dr. Gabrieli ndiye akanipima. Akasema moyo umepanuka. Nikawaza, nini mbona moyo umepanuka? Sina mawazo yoyote. Akasema mama unaumwa. Akaniandikia dawa, akaniambia niishi kwa masharti. Akaniambia usile nyama, usile samaki, mboga za mafuta, wali umepikwa na kolie usile. Yaani wewe unakula mboga zisizokuwa na mafuta. Kazi hiyo nikaifanya. Nikaambiwa nisibebe ndoo kubwa, nibebe kandoo kadogo na penyewe kamoja.
Pamoja.
Nikinywa uji, ninywe uji wa sembe original.
Yaani sema feki ugonjwa wa kimondo.
Nisinywe. Wala ugali wa muhogo nisile, dona nisile. Wakaniambia nisinune. Niliishi kwa masharti.
Majeshi, majeshi. Ngoja kwanza. Mabeni wanapenda sana.
Amina baba yangu.
Kumbe mtu akinuna hapo ni tatizo. Akaambiwa fanyaje?
Niishi kwa masharti wala nisinune. Maana jinsi ninavyonuna, moyo unazidi kuumia, halafu natanuka unaenda. Si hasira imejaa rohoni. Niliitishwa na mume wangu, tukaenda kwa dokta.
Ukaambiwa usinune.
Akanimwambia mume wangu, huyu mke wako usimkalaishe.
Mzee kazi ulikuwa nayo.
Wenye hasira ni hatari.
Akasema ukimuumiza mke wako anaumia zaidi, na ndipo anazidi kuumia kabisa na ugonjwa unazidi kuendelea.
Ehe. Ehe.
Basi hapo nilipokuwa naendelea kutumia dawa, nikawa nasikia maumivu, akaniambia nenda ukae mwezi mmoja, mwezi wa pili urudi tupime tuona kama tatizo bado linaendelea. Basi niliporudi nikaambiwa moyo umepanuka zaidi. Hapa nina x-ray mbele ziko hapa kanisani, nilimletea baba ya moyo mpana umepanuka kabisa, umepitiliza. Nikilala hivi nafikiri moyo umeenda. Yaani niliishi kabisa kwa kuumia. Wapendwa, wapo hapa waliokuja wameletwa na wengine, hata mimi nililetwa na mtu, lakini nilipokuja sikupoteza muujiza wangu.
Ehe.
Nilisema mpaka kieleweke, nijue Glory kweli wanaomba.
Ehe. Sema amina.
Amen.
Sikia mambo ya Yesu hayo.
Wengi walinivunja moyo, walimshawishi mume wangu nirudi Roma. Vita vikali wapendwa, nasema viliinuka. Nikawa namlilia baba kwenye simu, ananiambia Mama Bene, niko na wewe, sikuachi mwanangu. Unapomwona huyu baba mshikilie, usimwache kabisa wapendwa, usimwache kabisa. Huyu ni faraja, huyu ni faraja baba yetu, amenisaidia mengi. Ukiona mume wangu ameokoka, kazi ilifanyika, ilifanyika kabisa. Wanajua kina mama Chazi hapo, wanajua, wanajua kabisa. Wapendwa na watia moyo, wapo waliovunjika moyo kama mimi nilivyokuwa nimevunjika. Nilipofika hapa faraja iliingia. Leo amani na mume wangu imo ndani.
Wow. Piga Bwana Yesu makofi makubwa. Ehe. Sasa hizi vyakula vyote unakula.
Nakula, nipe kazi ya kuteka maji, nabeba, yaani chote. Siku nakuja hapa wakaniombea, wakaniambia hivi, vile ulivyokatazwa pika unakula. Nikawaza nikila si nitakufa na wakati nilikatazwa. Nikaenda nikamwambia mume wangu, wameniambia kanisani eti nile. Akasema kama kweli hautakufa basi wanaomba. Na mimi ile imani niliyoambiwa nile, nikala. Sikupika tena vyungu viwili, maana nilikuwa nikipika mboga za mume wangu na watoto, napika za kwangu chukuchuku ambazo hazina mafuta. Tangia siku hiyo nikapika chungu hiki kimoja, nikaamini. Mpaka sasa nakula soda na kunywa.
Ehe.
Labda umaskini wangu tu ndio unafanya nisile labda vitamu, lakini nikila
Ehe. Na unapenda vitamu
nakula kabisa, hata soda nakunywa, sisikii chochote. Lakini zamani nikinywa soda, moyo kabisa, mapigo ya moyo, roho inaruka, yaani nasikia uchungu mkali moyoni kabisa.
kabisa.
Nakula kabisa siku hizi baba,
Na nasikia saa hizi ukichukia,
wala situ,
tumpigie Bwana Yesu makofi. Unaona magonjwa ambayo yametengenezwa na wachawi. Amina. Moyo mpana. Amina. Anaambiwa moyo ni mpana. Shida tayari kubwa, maana mwisho wake ni kifo. Teseka na moyo huo, leo hii hakuna shida yote. Mzima. Bwana asifiwe. Unaweza kupona shida ulionayo. Bwana asifiwe. Leo mzima anakula kila chakula. Sembe zote, dona, tia ndani. Unakula chochote.
yaani hata hiyo hiyo nyama nakula, samaki nakula, sisikii chochote
Hasira ikiwepo,
wala siumii. Hata ni mwanadamu aweza kukosa kwa Mungu.
alitunza muujiza wake. Mzee ukamshuhudia.
Nikamshuhudia mengi, wanamshauri mitaani. Unajua mtu ambaye hajaokoka hawezi akajua kama Mungu yupo kweli kabisa. Lile analoambiwa wengi linawaingia rohoni. Tunaoishi nao walikuwa wananiona, vita vimeinuka, nimejifungua huyo Mwanangu, miezi 6 siji kanisani, nikakatazwa kabisa nisije hapo. Na huyo alikataa, akasema usije, basi kama hauji Roma na Goroli usiende. Nikasema basi bora nikae hapa hata kuenda nisiende.
Leo na yeye amekuja. Tumpigie Bwana Yesu makofi. Huyu mwanzo alianza vizuri kwenye maisha yake. Alikuwa na duka kubwa, mfanya biashara mkubwa Kigoma. Wakamloga wachawi. Yaani akashuka chini kwenye zero. Yesu akamwambia njoo nikusaidie. Ndio akaja kanisani. Bwana asifiwe. Shetani yupo na anafanya kazi. Kama una Yesu, tegemea kupigwa muda wote na shetani. Nakwambia tena, kama hujaokoka muda wote utalizwa. Huyu mzee alikuwa na pesa, simuone hivi, lakini akafungwa. Asimjue Yesu, akamwambia mama usiende kanisani. Miezi 6 mama amekaa nyumbani, hadi kanisani. Nikamwambia mamangu, endelea kuomba, Mungu mwenyewe atamgusa mume wako. Leo hii tunamuona huyu hapa. Bwana asifiwe. Magonjwa mengi yametengenezwa. Nisikie mtu wa Mungu, shida nyingi zimetengenezwa na wachawi. Shida za biashara, familia, ndoa, kazini, shida nyingi zimetengenezwa na wachawi. Mama leo ni mzima huyu hapa. Amina. Mungu akubariki sana. Mungu akulinde mzee wangu. Utashika fedha nyingi sana. Amina. Nakuombea sana. Hela zinakuja. Kuna mwingine ambaye Mungu alimponya. Alikuwa amejaa tumbo, yaani tumbo la ajabu. Alikuwa na tumbo la ajabu. Mama Snati wa njoo kama uko hapo. Wa Simbo. Mama Snati. Huyu mama alikuja hapa kanisani ana tumbo kubwa. Kuna vyura wanatembea duru duru. Vyura mmoja anapiga kushoto, mwingine kulia. Huyu mama kupitia yeye leo Simbo yote imevunwa na Bwana katika jina la Yesu. Hebu ashuhudie watu, kuna wagonjwa, mchungaji mimi naumwa. Sikia kwanza hawa shida kubwa kubwa. Na hawa ni baadhi tu. Yaani hawa ni baadhi tu. Msikie mama huyu kwanza.
Utukufu. Na nawasalimia watu wa Mungu. Nilikuja hapa mimi nimechoka. Niliambiwa na jirani yangu huyo mtoto alikuwa anaitwa Wakufa amekuja mtoto anaitwa Kufa Kiweka. Na akasema hivi, nenda Goroli.
Sauti ndogo hii. Nenda wapi? Gololi.
Huyo mama na yeye alikuja kuombewa hapa, alikuwa na yeye amepigwa na wachawi wa Simbo. Akasema nenda shangazi Goroli utapona. Nilipokuja hapa Mungu akanipenda, niliombewa siku 4 tu. Mungu akanipenda, niliombewa siku 4 tu. Nikaenda uani kujisaidia, nikahalisha nyoka, nikatapika chura mdomoni, nikamhalishia kwa mchungaji anaitwa nani, mchungaji nani? Mchungaji nani wangu?
Sawa. Tumbo lilikuwaje kwanza? Wile.
Wile.
Haya.
Akaniombea mchungaji huyu baba alikuwa ameenda Dar es Salaam. Aliporudi akanikuta hapa nimelazwa, akakuta nimeshapona. Ameniombea mwanangu Wile nikapona. Mpaka Wile nikamhalishia hivyo nyoka na tumbo lilikuwa limejaa maji na natolewa ndoo nzima maweni.
Tumbo lilikuwaje?
Mzee yuko wapi?
Nilitolewa mimi nikimaliza wiki moja tumbo linajaa tena.
Mzee yuko wapi?
Mtoto wangu alimaliza hela akanipeleka Muhimbili, akanipeleka Bugando, Kabanga, lakini sijapona. Mwanangu alimaliza karibuni milioni 3 akanitibisha, lakini sijapona. Nilipokuja tu nikaombewa siku ile nikapona. Ni Mungu, nashukuru Mungu sana baba yangu Wile pamoja na wewe, au wasife moyo, na wengine watapona, na wengine watapona.
Maskini. Mwache tu mama yangu jamani.
Yaani mchawi aliniroga sifa ni jirani yangu.
Walikuloga.
Sijampatia kitu chochote, lakini akanionea, akanitesa miaka 12. Nilikuwa sitoki nje, nilikuwa naenda na tambaa. Hata chooni nilikuwa sifiki, wananinyanyua tu kwa mikono na miguu. Mwanangu amehangaika, amemaliza hela sana.
Unaona sasa?
Kufanya kitu nayo mchawi aliniroga.
Unaona sasa? Unaona sasa? Unaona sasa? Magonjwa ya kutengeneza. Tumbo kubwa limejaa maji. Miaka 10 na ngapi?
12.
Miaka 12 ya mateso, hatoki ndani. Miaka ya mateso 12 amekaa tu ndani anatambaa. Wachawi wanaweza kumloga mtu. Sikia mtu wa Mungu, hebu sema amina. Miaka yote ya mateso, ana shida, amekonda, katibiwa kila sehemu, kwa gharama nyingi, kwa pesa nyingi, shida ilikuwa pale pale. Amina, amina. Ukiamini leo unapona katika jina la Yesu. Narudia tena, ukiamini leo unapona katika jina la Yesu Kristo. Yaani amini tu, amini tu, amini tu. Kama huyu mama miaka yote hiyo alikuwa mgonjwa, leo ni mzima. Sembuse wewe. Huyu mama alikuwa na shida, hawezi kutembea. Leo hii anatembea, analima. Amina, amina, amina. Wachawi wanaweza kutengeneza tatizo lolote la kifamilia, biashara, ndoa, hata magonjwa ukawekewa kwenye mwili wako. Sasa nataka niombe, nataka nikuombee. Najua umekuja hapa na shida, natamani uondoke ukiwa mzima, uwashuhudie kwamba nilikwenda kanisani nikiwa ni mgonjwa na Mungu ameniponya. Ninaomba wote tusimame juu. Mama yangu nenda kaa. Naomba praise. Kaa pale kwenye sehemu zenu. Naomba kila mtu asimame juu pale alipo. Naomba usimame juu. Pera saka papa. Una tumwabudu Bwana kwa sauti kubwa. Tumwambie Bwana Yesu, unaweza, unaweza, unaweza. Hapa haujaokoka na unatamani uokoke, njoo mbele hapa nikuombee. Umekuja hujaokoka bado, Yesu anakuita, njoo mbele. Narudia tena, umekuja leo hujaokoka, mpe Yesu maisha yako.
Baba Mungu, kwa damu ya Yesu nakuja mbele zako kwa damu ya Yesu, naomba unisamehe dhambi zangu zote nilizokukosea kwa kujua au kwa kutokujua. Kwa damu ya Yesu, Bwana unisamehe. Mimi ni mwenye dhambi, naomba unisamehe. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, liandike jina langu kwenye kitabu cha uzima kwa damu ya Yesu. Roho Mtakatifu, ninakuomba leo, naomba uniponye kwa damu ya Yesu, naomba uniguse, naomba unisaidie kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Roho Mtakatifu, ninakuomba nisaidie Bwana, nisaidie, nisaidie kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kuomba leo, gusa maisha yangu kwa damu ya Yesu. Amen. Mwabudu Bwana Yesu. Kuma huku ukimwabudu Bwana Yesu kwa sauti ya rohoni kabisa. Mkono mmoja uweke kwenye maumivu yako ili Mungu tena. Nakuomba leo uponye tena Baba. Mkono wako pale ambapo panakusumbua, afu ufumbe macho yako utulie na usimame tu pale ulipo. Umekuja una shida, umesikia shuhuda nyingi ambazo Yesu amewatendea wengine. Mimi naona tayari Yesu anakugusa. Kuna kitu Mungu anakufanyia. Ninaona maumivu yanaondoka. Naomba utulivu tu. Baba, Baba, ninakuita Baba, shuka hapa na uwezo wako. Wamechoka Baba, wamekuja kwako wasaidie. Ninakuomba tena, nakuomba tena mara hii kwa ajili ya watu wao Baba, ninakuomba Baba, uwaguse, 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 iguse miguu hiyo, iguse miguu atembee, iguse miguu atembee, yaguse macho aone, gusa tumbo apate mtoto, katika jina la Yesu. Baba, Baba, naomba uwaguse katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Roho za magonjwa, pale ambako kuna magonjwa, pale ambako umefungwa, kwa mamlaka ya damu ya Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, magonjwa yote ninazikata kutoka ndani yake. Ewe joka, ewe nyoka, ninakuapiza, ninakuapiza, ninakuapiza. Mwache tembee, mwache tembee, mwache tembee kwa damu ya Yesu, mwache tembee. Pesa kapa, mwache tembee, mwachie mume wake, Mwachie mume wake. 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 Iachie ndoa. Iachie ndoa. Iachie ndoa. Iachie ndoa yake. Ondoa pressure. Ondoa pressure. Ondoa kisukari. Ondoa. Kwa jina Yesu. Asiyezaa, aliyefungwa, tumbo iliyofungwa, asiyezaa, asiyezaa katika jina Yesu Kristo. Magonjwa yote ya kichawi katika jina Yesu Kristo ninayang'oa kwa damu ya Yesu. Ninayang'oa kwa damu ya Yesu Kristo. Pera saka. Wewe umerudi tena. Nani amekuruhusu? Nani amekuruhusu mshike? Wewe mdogo, wewe, achia tumbo lake. Liachie tumbo hilo. Liachie tumbo. Achia miguu yake. Rudisha hela zake. Rudisha. Rudisha. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Njoo. Njoo. Kwa jina Yesu. Pira sakapa. Ondoka. Menta kamba za mauti, kamba za kifo, kamba za kifo, kamba za kifo, kamba za kifo. Achia. Pokea uzima kwa jina Yesu. Hebu sema amina. Tumpigie Bwana Yesu makofi makubwa. Naomba ukae kwanza. Kuna kesi moja hapa. Kwamba anaolewa huyu. Anaolewa. Wakamfunga asiolewe. Mtu anaweza akafungwa asiolewe. Binti akawa mzuri kabisa, ana sifa zote na asiolewe mpaka anazeeka. Unaona? Na anayemfunga ni mtu ambaye yupo karibu na yeye sana. Adui wa mtu ni wapi? Wa nyumbani kwake. Kila shida ya mtu anaopitia, nyuma kuna mkono wa mwanadamu. Narudia tena mara nyingine, nyuma kuna mkono wa mtu. Unasema lazima, lazima. Kila shida ya mtu anaopitia, mshikeni vizuri mjamzito huyo. Kila shida mtu anaopitia, nyuma
Lazima afe, lazima afe, lazima afe.
kuna mikono ya watu. Nipelekee mbele mwisho na yeye. Nimekuja tena na kuwapiza, na kuwapiza. Ewe nyoka, jinyooshe uondoke mara moja, mara moja, mara moja. Wachungaji, mara moja. Mwacha olewe, mwache, mwache na kuwapiza enyi wachawi, mwache, mwacheni mikono, mwacheni na kuwapiza, mfungue, msafishe mwenyewe kwa gharama yako. Fungua, fungua, usimwangushe chini. Naomba maiki ikae pembeni, niachie uwanja kwanza. Fungue, mfungue, usimchafue mwanangu, mfungue hapa. Ulimloga mwenyewe, mfungue kwa gharama yako. Anatakiwa olewe huyu, si unajua kwa mganga ametoka. Shauri zenu, mimi sijui hayo, umetoka wapi? Kwa mganga, kwa bibi, kwa babu, kwa shangazi, sijui. Wapigwe! Fungua! Ponda na huyo. Shikeni vizuri. Fungua! Yesu! Na kwa pisa.
Hiyo ni simu ndio ifanye kazi. Tutaimba baadaye. Kenda. Ya kifo. Msogeze na wewe ninyoshe. Bila Yesu, nakwambia tena. Bila Yesu huwezi kuwashinda adui zako. Bila Yesu kila jambo kwako litakuwa gumu. Nimekuona muda mrefu wewe. Kuona wewe. Wajificha. Uishi ninyosha na wewe. Mwanamke mmoja. Toka! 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 Magonjwa yote. Toka! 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 Unaona sana jela anaitwa kwenye Biblia. Ana magereza yake. Kazifunga ndoa nyingi. Na wale watu hawajui. Shimo. Naliona shimo. Naliona shimo watu wamechimba. Naona shimo kuna watu wamekuchimbia ili uingie saa yote. Nisogelee, Yesu amekuona wewe. Nimeona watu walikuona, wameandaa mtego mbele yako. Ninaamuru kuanzia sasa, enyi wachawi mliyechimba shimo la mauti kwake, kwa baba yake, kwa baba yake mzazi, kwa wadogo zake, ninawapiza, ninawapiza kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mwacheni wake, mwacheni wake, mwacheni wake, mwacheni wake. Toka! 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 Yes. Toka! Zile ndoto mnazoziota za binadamu hazina akili.
Pale pale katika jina la Yesu. Pale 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 pale, mkumshikilie mume wake pale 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 pale, kwa damu ya mwana-kondoo, pale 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 pale, moto wa Bwana, moto mkali, mwachie, mwachie, mwachie wewe, mwachie mara moja.
Alichimba shimo kwa ajili yako sana, mauti wa sana, na utengua mtego aliotegewa, na utengua kwa jina la Yesu Kristo. Ule mtego ambao adui zako alikutegea, moto kwa jina la Yesu. Akili zake zirudi.
Moto, moto, malaika pigeni, malaika pigeni, malaika pigeni, cheka huyo, piga malaika, cheka.
Ile tumbo la nyoka nalipasua mchana wa leo kwa jina la Yesu. Shaka.
Naona kamba, naona kamba, naona kamba, naona kamba.
Weka chini hapo hapo. Nyosha hapo chini. Weka chini.
Kamba kupitia mwake. Kamba naziona. Ulimwengu kamba hiyo, kamba, kamba,
Weka chini, laze chini. Shikeni vizuri.
kamba kwa Bwana, moto wake, wake zunguka, zunguka, zunguka.
Magonjwa yote nayafunga. Mikosi kwenye familia iondoa. Na achia uzima kwa jina la Yesu. Katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Mtoto huyu ninamfunika kwa damu ya Yesu Kristo. Ninavunja kila mitego ya mauti kwa mtoto huyu. Ninavunja, ninavunja kila panga la shetani kwa mtoto huyu. Kwa jina la Yesu. Atajifungua salama kwa jina la Yesu. Alikuja hapa na uvimbe unaonekana sio ndani, uvimbe wa nje hapa kanisani.
Mkubwa. Nini? Amerogwa. Kumwombea leo hamna. Ulienda. Ulikwenda wapi? Ulipona? No, lakini uvimbe mkubwa kabisa. Wachawi wanaweza kuleta ugonjwa wote. Naondoa magonjwa yote. Kuanzia kwenye miguu yako hadi kichwani. Magonjwa yote inaondoa katika jina la Yesu. Upokee uzima kuanzia leo. Kwa jina la Yesu. Unapoomba sana zile kamba kwenye mifupa hii, ewe chini uliobakia kwenye miguu hii, katika jina la Yesu, iachie miguu yake. Shika vizuri kabisa. Shika vizuri. Sogeza hapa, muongezee nyama kwenye miguu. Naomba mama Switi ndio mshika huyo. Mshike vizuri, vizuri. Muongezee nyama kwenye mwili wake. Naona nyama inakata kila pepo, kila mfungo na kiondoa. Pokea afya. Pelekeni kule. Mwachie mama wewe. Miaka mingi umemtesa na magonjwa. Ondoka mara moja. Ondoka kama sijasogea hapo. Ondoka mara moja. Ondoka mara moja. Yeah. Kuna watu wanamtesa sana. Hawataki ashike hela. Hawataki ainuke. Toka! Yesu. Toka! Toka! Toa magonjwa yote. Nakata kamba za udhaifu. Yesu. Uwe mzima kuanzia leo. Kuna dawa na kushuka. Katika jina la Yesu. Ewe pressure, nyamaza kimya kwenye moyo huu. Hofu ya mauti. Katika jina la Yesu. Ninakufunga kuanzia leo. Jina la Yesu. Yesu anakupenda. Mungu akusaidie. Songa mbele. Fanyia sasa hivi jina lako nani?
Naitwa Sita Maji.
Ah?
Ya Sita Maji.
Ehe, ilikuwaje?
Ilikuwa
Ongea sauti.
juzi nilikuwa nimepata mchumba, akaniambia mimi nataka nije kwenu niwe mahali. Amesema nataka nitangulize barua.
Sauti. Sikia habari za mchumba. Hebu sema mchumba. Kuna issue za mchumba hapa. Mtu kapigwa na wachawi kwa ajili ya mchumba. Kumbe napo uchumba ni issue nyingine. Ehe.
Jana mama mdogo akasema hivi, na unajishaua, ngoja nitakukomesha. Naenda Manyoni, ukirudi utaona. Sasa mimi jana jioni nilikuwa kwa jirani. Maana alikuwa ashaleta chungu changu cha kujipikia kama kikundi. Kwa mimi nilienda kwa jirani akawa amenipikia, akawa alipikia chakula kaniachia, nikawa nimerudi ile jioni. Akamuuliza mdogo wangu, kaja? Akasema ndio. Akasema huyu mtu kaja humo ndani, ngoja nitamkomesha. Sasa mimi ninapanga nguo kwenye kabati, baadaye kidogo nikasikia kama kitu kinanichoma. Yaani nikashindwa kulala kweli. Yaani nikawa naumia, namwambia mdogo wangu kwenye ubavu.
Nikuchoma wapi?
Kwa mida hii ninaombewa saa hizi hapa. Naona kama vile kuna nyoka. Kuna vitu ambavyo watu wanamiminiwa mkononi. Sijua ni nini.
Subiri.
Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu.
Mdogo apigwe kwa jina la Yesu Kristo.
Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Mungu wangu, nashangaa kabisa nikifikiri jinsi ulivyo juu Mwezi na nyota na vitu vyote pia uliviumba Bwana kwa uwezo wako. Mungu wangu, nashangaa kabisa mimi nikifikiri jinsi ulivyo, jua, mwezi na nyota na vitu vyote pia uliviumba Bwana